Akitoa mafunzo maalum kwa watangazaji na waandishi kutoka kituo cha East Africa Television na East Africa Radio pamoja na kitengo cha mitandao ya kijamii yani digital platform, amesema kupitia Tehama ni vyema sasa mtu, taasisi ama kampuni yenye wazo la kushiriki pia katika mashindano ya tuzo ya ubunifu ya Tehama kwa mwaka 2021.
Upande wa ubunifu zitakuwa tuzo nne. Tuzo ya kwanza tunamtambua atamizi bora ya Tehama, ambayo tuna atamizi nyingi. Kwa upande wa Tehama hapa nchini, atamizi zetu ziko katika maeneo mbalimbali ya nchi, zinawasaidia wa vijana wetu, wataalamu wetu wa Tehama katika kutengeneza bidhaa za Tehama na kuziweza kuzifikisha sokoni. Ya pili inamwangalia kampuni ya changa ya Tehama ambayo imeanzishwa hapa nchini, na nyingine tunaangalia mwanafunzi mbunifu wa Tehama ambayo yupo katika vyuo vya elimu ya juu. Kwa sababu tunajua vyuo vingi sana vina program. Sasa yule mwanafunzi ambaye amekuwa ni mzuri, amefanya ubunifu katika Tehama, naye atakuwa ni mmoja wapo. Kwa hiyo tutampata wa kike na wa kiume.
Amesema kwa sasa bado takwimu zinaonyesha eneo hili la Tehama bado watu hawajalitumia ipasavyo, licha ya kwamba kwa sasa dunia iko katika ulimwengu huo.
Serikali inajipanga katika kuhakikisha kwamba huduma zinakwenda kwa jamii, zinafika kwa kutumia Tehama. Kwa hiyo halmashauri ambayo imefanya vizuri sana katika kutoa huduma kwa jamii, imetumia mifumo ile ya serikali iliyowekwa vizuri zaidi kama government network imeunganishwa, kuna matumizi ya kutoa taarifa kupitia tovuti na kitu chochote kile ili wananchi waweze kupata huduma kwa vizuri zaidi. Hiyo na zenyewe tutazitambua.
Kwa upande wao, timu kutoka EATV na East Africa Radio imeshauri wananchi kutumia fursa mbalimbali zitokanazo na teknolojia ya habari na mawasiliano kwa kushirikiana kwa karibu na Tume ya Tehama Tanzania kwa maendeleo ya taifa.
Unajua technology inaturuhusu sisi kupata maendeleo ya kuharakisha, kwa sababu hivi sasa teknolojia kupitia labda mitandao ya simu na kadhalika inafikia sehemu mbalimbali na inakata nyanja zote. Yaani kulipia kitu labda unaweza tumia simu, hata malipo benki inatumia teknolojia. Ukiangalia TV unatazama sasa hivi teknolojia, ukiangalia kompyuta, laptop, zote hizi ni teknolojia. Kwa hiyo kwa kupitia tuseme tuzo hizi hapa ni kwamba watu wengi wataweza kufikiwa na kuhamasika, haswa vijana na watu ambao ni ubunifu, hata wale ambao hawajui baada ya kuwa na lile wazo ama ile jaribio la kwanza wafanye nini, wapate watu wa kuwafanya ile accelerator incubator, wanajua mahali gani pa kwenda.
Kikubwa ambacho nimejifunza na kufurahia kwenye training ya leo ni gender balance, kwamba wamezingatia pia masuala ya gender, wanawake, wanaume, kwa sababu ukiangalia category nyingi kuna mshiriki wa kike, kuna mshiriki wa kiume. Lakini pia kikubwa zaidi ni kwamba imetuonyesha kuna opportunities nyingi sana kwenye technology, mbali na yule anayeitengeneza, lakini yule ambaye anaitumia. So wote wawili wananufaika, lakini wakati wananufaika kuna mwingine ambaye anatambuliwa zaidi. Kwa hiyo ni kama wanawapa moyo wagunduzi ama wabunifu kuendelea kuexpose kile ambacho wana uwezo nacho kukifanya. So.